Katika viwanja vya Mbagala Zakhem hapa ndipo ambapo mkutano mkubwa kabisa wa uso kwa uso fichua fichua na kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha umefanyika hapa kuanzia majira ya saa 8 kamili za mchana mpaka majira haya ambapo tunahitimisha kongamano kubwa kabisa hili ambalo watu wengi wameweza kubarikiwa kwa ukubwa wake, lakini vitu vya special zaidi ambavyo tumeshuhudia hapa ni ile nguvu ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka kwa mtumishi wake kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, kwa sababu tumetazama kile ambacho kimefanyika kwa ukubwa wake.
Angalia mbele huku madhabahu huku kwenye jukwaa, kulia kwako kwenye hema kuna gari nyeupe utaikuta pale, utahudumiwa.
Fichua fichua, vimefichuliwa vitu vikubwa zaidi hapa. Tumeshuhudia uwanja ambao unatumika kwa vitu vingi sana hapa, lakini pia kuhani Musa yeye kwa mara ya kwanza amekanyaga hapa na kushuhudia vile ambavyo vimezikwa katika uwanja huu, na mwisho wa siku ameweza kuvifichua.
Yes. Yes.
Nani aliviweka, viliwekwa lini, hatujui, ila yeye kwa macho yake ametazama na ameona kwamba kuna vitu vimefichika hapa.
Tuendelee kuweka utaratibu tu, taratibu taratibu, tupange tu mistari kama tulivyojipanga, na wote tutapokea.
Lakini mbali na hivyo, alitazama na kuona vitu vingine vikubwa ambavyo vimewekwa kwenye maduka, kwamba kuna majoka ambayo yamefugwa, lakini pia kwa hekima Mwenyezi Mungu ambaye amempatia wazazi, familia, wakubwa wa ile nyumba hawakuwepo.
Na watumishi, naomba tuhudumie watu vizuri. Makuhani, naomba tuhudumie watu vizuri. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Tunaomba utulivu pasiwe na kelele.
Kwa hiyo hivyo kesho lazima kila kitu kifanyike kwa uzuri kabisa.
Taratibu taratibu tutahudumia wote.
Hii ni Mike ya Jehova Jireh TV iko live hapa na nitazama ni Peter Passion, niko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wewe ambaye unatazama hapa. Lakini pia hawa wako nyuma yangu ni baadhi ya waumini au watu waliohudhuria katika kongamano hili ambapo wameshuhudia moto mkubwa ambao kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha ameuwasha hapa. Napata nafasi ya kuzungumza nao mawili matatu katika mkutano huu, nini kimefanyika, nini wamekuwa cha special kwa upande wao. Naanza na brother wangu hapa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Unaitwa nani? Umetokea wapi?
Na yes, praise God.
Nini kimekuwa cha special katika mkutano wa siku hii ya leo?
Na tunaomba watumishi, tunaomba
Mimi naitwa Edison Nehemia.
Sauti kidogo, sauti kidogo.
Naitwa Edison Nehemia.
tuweke kidogo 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 kidogo,
Edison Nehemia, umetokea wapi?
Nimetokea hapo nani
yale yale kidogo kidogo yanatosha kabisa.
Umetokea Mbagala hii hii lakini.
Mbagala hii.
Jaribu kubalance vizuri kidogo kidogo, wengi.
Ehe, upo kwenye foleni hapa. Mkutano wewe kwako umekuwa na kitu gani cha special?
Nimenipata baraka leo.
Umeona nguvu ya kuhani Musa?
Nimeiona.
Pengine umewahi kufika ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni?
Sijawahi kufika.
Hujawahi kufika. Lakini leo umeshuhudia nguvu yake.
Nimeshuhudia nguvu yake.
Unaenda kuhadithia nini mtaani?
Naenda kuhadithia leo, ameona vitu vilivyowekwa kwenye uwanja huko amevifukua.
Sawa, huyu ni mmoja kati ya wengi ambao amepata nafasi ya kushuhudia. Yeye hajawahi kukanyaga Kimara Temboni, lakini ni kwa mara ya kwanza leo ameshuhudia nguvu ya kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, namna ambavyo amefanya.
Na kama baba yetu alivyotoa tangazo kwamba kuanzia saa saba na nusu atakuwepo hapa, lakini ufungwi, unaweza kuwepo hata kuanzia saa 2 tuko hapa, saa 3, saa 4 tuko hapa, tutakuwepo, wasaidizi wake tutatangulia, ili kwamba
Lakini pia hayuko peke yake, watu ni wengi kweli kweli. Na mwingine niko naye hapa ni brother wangu hapa. Mambo vipi?
Ah, safi kabisa,
Uko vizuri?
yamkini hata akifika kishaanza kuonana
niko vizuri.
Inua kidogo sura tukutazame.
na watu unakuta
Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed,
tumeshakuweka kwenye ile orodha ya kumuona
Mohamed, umetokea wapi Mohamed?
nimetoka Manzese.
kuhani. Kwa mtu yeyote, dini yoyote, una
Umetokea Manzese mpaka Mbagala Zakhem.
Eh,
shida yoyote ile, fika tu
Nini kimekufanya uje huku?
yaani wito, nimeitika wito
mapema, tutakuwepo hapa tunasikiliza mtu mmoja mmoja,
Wito wa kuhani na Mwalimu Musa Richard
kongamano hili,
ili kwamba
Mwacha.
ndiyo kabisa,
baba yetu akishafika mahali hapa
Umeshuhudia fichua fichua?
na nimeshuhudia,
tuna kuunganishana moja kwa
Umeona vilivyokuwa
nimeona
moja kutokana na matatizo yako.
vinafanyika hapa?
Kwa hiyo
Nini ulichokiona
sana kabisa.
ufunge kufika mapema.
ukasema hichi ni noma
Ah, hii kile kilichofichuliwa pale walichokichimbua pale, ah, ile noma
uwanjani? Wewe unafikiri kile kiliwekwa mwaka gani?
la aisee, huwezi ukajua, yani amekiona mtu wa Mungu huyo kweli kabisa.
Unaweza ukajua, lakini kuhani Musa amekiona. Baba lao, mtu wa Mungu. Sema kuhani Musa, wewe ni zaidi ya wote.
Ah, kwani Musa wewe ni zaidi ya wote.
Na tunaomba ukipokea mafuta usirudie mara ya pili.
Huyu ni ametokea Manzese, lakini pia yuko Mbagala Zakhem hapa kwa ajili ya kuweza kushuhudia kile ambacho kimefanyika katika viwanja hivi vya Mbagala Zakhem, ambapo mkutano mkubwa kabisa wa uso kwa uso na Mwalimu Musa Richard Mwacha, lakini pia fichua fichua ni jambo jingine ambalo limefanyika hapa.
Hiki ni kifaa cha kiroho, kifaa kitakatifu, ni baraka kwako, lakini ukienda kinyume na utaratibu kinaweza kikageuka tena kikawa laana na mapigo kwako.
Niko pia na brother wangu hapa ambaye amepata nafasi ya kuzungumza naye.
Kwa hiyo chukua tu mara moja,
Mambo vipi?
Mambo poa.
usirudi mara ya pili.
Unaitwa nani? Umetokea wapi?
Naitwa Bumbi Shauri kutoka wilaya Singida mkoani.
Umetokea Singida? Umekuja kwenye mkutano huu.
Nimekuja kwenye mkutano.
Nini kimekuwa cha special kwenye mkutano huu kimekufanya ufunge safari kutoka Singida mpaka hapa?
Kwanza kabisa kutoka kule Iramba Misigiri pale mkoani Singida. Yaani changamoto kabisa kwamba nilivyoamua kufika hapa na faida kubwa sana nimepata katika mkutano huu na vitu vyote nilivyoviona ambavyo vilikuwa vikifanyika katika nguvu ya giza, lakini leo vimeishia mwisho.
Yes, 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 yes. Kwani
Nini ambacho unashangaa ukasema huyu kuhani Musa huyu amekuwa na balaa la aina yake.
umeweka wapi mafuta hapa hivi?
Huyu
Umeshuhudia watu wamefichua fichua hapo, umeona vitu vimefichuliwa hapa.
kweli vitu nilivyoviona live kabisa kabisa.
Unapeleka nini Singida sasa?
La, nitapeleka yani kwamba yani shukurani kwanza kutoka kwa kiboko ya wachawi kwamba kiboko anafanya kazi kweli na anasaidia watu.
Yaani huyu ndo top.
Huyu ndio top.
Ukisikia top kiboko ya wachawi
Amen.
Nimejionea mimi mwenyewe.
umemwona mwenyewe.
Kwa hiyo
Sema kuhani Musa uishi miaka mingi.
Ongea na watu vizuri.
Kuhani Musa Uishi miaka mingi, Mungu akubariki. Na kule ninavyopeleka salamu watu wa Misigiri kule wilaya Iramba, Kiomboi kule, nitawaambia sana wasogea, wajitahidi wanane na kuhani Musa.
Ndio. Huyu ametokea Singida mpaka Mbagala Zakhem jijini Dar es Salaam, amefika hapa kwa ajili ya kuweza kuhudhuria katika kongamano kubwa ambalo kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha ameamua kwa maono ambayo Mwenyezi Mungu amempatia kwamba twende Mbagala Zakhem kwa siku mbili. Leo ni tarehe 13, kesho ni tarehe 14. Kuna kongamano nyingine kama hili ambalo linaenda kufanyika kwa ukubwa wake. Na mimi kufikia hapa sina la ziada. Mimi kufikia hapa sina la ziada katika kongamano hili.
Bado hujamaliza.
Mimi nimetoka bwana.
Bado Njoo, eh.
Ah, Magupa yupo. Okay, twende.
Sasa nyinyi ndio mnamaliza sasa.
Okay.
Wenyewe sasa ndio mnamaliza.
Kumbe BM yupo.
Eh, mnamaliza.
Sawa, tuendelee.
Sawa.
Kutokea hivi viwanja vya Mbagala Zakhem, tayari baraka nyingi za watu wengi wamepata nafasi ya kuweza kuona zile Mwenyezi Mungu ametenda kwa viwango vikubwa sana. Niko na Boniface Magupa. Huyu ni moja kati ya watangazaji mahiri sana. Unapozungumzia watangazaji vinara katika upande wa gospel Tanzania na Afrika Mashariki, ni Boniface Magupa. Alikuwa sehemu ya kongamano hili. Wewe ni nani ambaye unakosa? Boniface Magupa, Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina, amina, amina sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Ulikuwepo mapema sana tangu kongamano linaanza mpaka dakika hizi. Nini kimekuwa cha special zaidi ambacho unasema hiki kimekuwa cha tofauti na kile ambacho umekizoea kwa kuhani Musa?
Ndio. Ni namna ambavyo mambo yameweza kufichuliwa kwa mara ya kwanza katika viwanja hivi vya Zakhem Mbagala. Tumeshuhudia matukio makubwa ambayo yamefanyika mahali hapa mapema sana. Kuhani ameweza kufichua vitu ambavyo vimefichika katika maeneo haya. Tumeona kuna jeneza limefukuliwa pale pamoja na ungo kwenye goli la mkono wangu huu wa kulia.
Ndio. Wewe si mtu wa mpira.
Aliweza kuonyeshwa na akaweza kuona kitu ambacho kimekuwa kikileta kizuizi katika maisha ya watu wengi hususan wakazi wa hapa Mbagala. Hili ni jambo kubwa na ni tukio kubwa sana la kihistoria ambalo limefanyika hapa, lakini pia kuna kitu kingine ambacho alionyeshwa, lakini kwa sababu muhusika wa nyumba hiyo hakuwepo, basi akaamua kufuata taratibu kabisa kusubiri mpaka muhusika aweze kusema kitu.
Hakuwepo,
Na kesho tunaendelea. Siku hii ya kwanza imekuwa ni nzuri sana, naweza nikasema hivyo. Watu wamefunguliwa na kama unavyoona sasa hivi msafara mkubwa wa watu wanaelekea kupakwa yale mafuta, kumiminiwa mafuta ni kwa ajili ya ufungulivu. Kwa hiyo imekuwa ni siku njema sana Peter Passion, na ni siku ambayo ni ya baraka kweli kweli, day one.
Natamani kujua wakati kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha anasema kwamba kuna kitu kimefichwa hapa, kuna kitu kimezikwa hapa.
Ndio. Ndio.
Natamani kujua ulikuwa unajisikiaje? Ulikuwa unafikiria nini kwamba atakiona kweli?
Nilikuwa nafikiria atakiona kweli kwa sababu namfahamu huyu ni muonaji kweli kweli, na nilikuwa niko pembeni kidogo mwa mkono wangu wa kushoto.
Ndio.
Kwanza nikashtuka.
Ukashtuka.
Nikasema jembe liko wapi? Kwa sababu najua kabisa jembe likiletwa kuna jambo litatendeka.
Lazima lifanyike.
Kwa hiyo nilikuwa na uhakika asilimia zote 100 kwamba kuna jambo litatendeka siku hii hapa ya leo, na asilimia zote limeweza kutendeka na tumeshuhudia kwamba kweli muonaji anaona.
Huyu ndio kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha kutoka Kimara Temboni. Sasa ni mtaa kwa mtaa, fichua fichua, mtaa kwa mtaa, viwanja kwa viwanja. Muhimu zaidi ni kuweza kufichua vile vyote ambavyo vimefichika katika maisha yako. Tuko Mbagala Zakhem kwa siku mbili. Siku ya kwanza imemalizika hii.
Ndio.
Siku ya kesho tumwambie msikilizaji na mtazamaji anayetazama wakati huu nini akitegemesha zaidi?
Kesho. Kesho kubwa zaidi ni kutegemea kufunguliwa, kwa sababu leo umekosa nafasi ya kufika. Kesho kwanza utapita kwenye red carpet, ambapo jinsi utakavyokanyaga na utakavyoondoka utaondoka kwa namna tofauti sana.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo kesho itakuwa ni siku moja nzuri sana, lakini pia tutapewa chumvi ambayo tutaondoka nayo kwa ajili ya kupeleka kwenye familia zetu, na hii chumvi itakuwa ni maalum sana kuhakikisha kwamba nyumba zetu zinafunguliwa kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo siku ya kesho sio siku ya kukosa, lakini tumpongeze kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha pamoja na media zake, Kuhani Musa Media Group.
Yes, mimi mwenyewe ninayo hii hapa. Yes.
Tukizungumzia Jehova Jire TV, Bomba FM, Passion FM pamoja na Classic FM.
Ndio. Classic FM.
Of course kazi imefanyika vizuri sana siku hii hapa ya leo ya kwanza. Tunaamini kesho pia mambo yatakuwa mazuri sana. Umeshindwa kufika leo, kesho unakaribishwa sana. Hakika itakuwa njema na baraka sana sana sana.
Usikose siku ya kesho kwa sababu baraka nyingi ambazo amezungumza Magupa, yeye amezungumza tu, lakini anayezitoa ni Mungu, lakini kupitia kwa mtumishi wake kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Kutokea hapa viwanja vya Mbagala Zakhem, mimi ni Peter Pase nikiwa pamoja na ndugu yangu kabisa hapa
Boniface Magupa. Tumeenjoy kuwa na wewe siku ya leo. Uwe na wakati mwema.
Nyuma kamera yuko Swaga Junior kwa kuhakikisha kwamba kila kitu unakipata kwa uzuri kabisa. Kesho mapema usikose, majira ya saa 7 kamili kuhani ataanza kuonana na mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo usikose, hili ni tukio kubwa kabisa ambalo linafanyika kwa ukubwa wake. Huu ni msafara wa watu ambao wanapokea mafuta. Kwa hiyo usiwe sehemu ya kukosa baraka hizi. Kesho mapema sana kutokea Zakhem, mimi ni Peter Pasen wa Jehova Jire TV.
Jehova Jire TV, we shine together.